الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tunaendelea kukumbushana katika darsa za mwezi wa Ramadhan. Katika darsa zilizopita tulikuwa tunakumbushana fursa ambazo ziko katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa fursa, na fursa hizi Muislamu usiziache zikawa ni zenye kupita, zipatie faida, pambana, kazana katika kuhakikisha kuzifuatilia fursa hizo ili uweze kupata malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa fursa ambazo zipo katika mwezi wa Ramadhani ambazo ni muhimu sana Muislamu kuzizingatia ni al-inayatu bil usrati ta'liman wa tarbiyatan, ni Muislamu kuona umuhimu wa familia, kuona umuhimu wa familia yake. Ndani ya mwezi wa Ramadhani watu huwa wanakaa pamoja, wanafuturu kwa pamoja. Ni tofauti sana na miezi mingine. Miezi nyingine yawezekana ukashindwa kuikusanya familia yote na mkala kwa pamoja, mkakaa kwa pamoja, isipokuwa jambo hili linawezekana katika mwezi wa Ramadhani. Hivyo basi, hii ni fursa kwa mzazi kuongea na watoto wake, kuongea na wale ambao wanaishi katika nyumba yake. Lakini vile vile mlezi, hii ni fursa kwake yeye, kwa wale anaowalea, anapokaa nao akafuturu nao kwa pamoja, basi anatakiwa awafunze mambo muhimu yanayohusiana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, awape malezi mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akila na watoto, akila na vijana ambao wako katika nyumba yake, tofauti na sisi leo. Wengi miongoni mwetu utakuta mtu anakula na mke wake, wamepakua chakula chao wanakula kivyao, na watoto vile vile wanakula kivyao.
Hapa sasa yawezekana usijue watoto wako wanakosea wapi katika kula na wanapatia wapi katika kula. Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja akila na kijana mmoja ambaye alikuwa anamlea katika nyumba yake, akampa maelekezo, akampa mafunzo ya namna anavyotakiwa kula Muislamu. Akamwambia, unapoanza kula samillaha, sema bismillahi, wakul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia, wakul mimma yalika, na kula kile kinachokuelekea. Kwa katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallama amemfundisha kijana mambo matatu, na haya ni mambo muhimu kwa Waislamu, watoto kuyafahamu, hata na sisi vile vile kuyafahamu mambo haya matatu. Jambo la kwanza, Muislamu anapoanza kula anatakiwa aanze kwa bismillahi. Haya ni maelekezo na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Usipomtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika chakula chako, chakula hicho unaweza ukachangia na shaitani wa kijini akala na wala hatokilipia, anakula chakula chako bure. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe mwenyewe umemwachia aweze kukila chakula hicho. Lakini unaposema bismillah, kwanza utakuwa umemzuia shaitani huyu wa kijini, hatoweza kukila chakula chako. Hapa inabidi akatafute chakula mahala pengine. Sasa katika malezi ya kuwalea watoto wetu, hasa katika mwezi huu wa Ramadhani, tuhakikishe tunafuturu nao, ili Muislamu ujue kwamba watoto wako katika kula, je, ni kweli wanakula wanasema bismillahi au hawasemi? Wakati mwingine hata mashuleni kuna baadhi ya walimu ambao huwa wanachomeka baadhi ya mambo. Kuna mahala nilipita, mtoto wa Kiislamu, kijana mdogo mdogo tu wa darasa kama la pili hivi, amemsikia mwenzake anasema bismillahi wakati wa kuanza kula, akamkataza akamwambia, hapana, usiseme hivyo, sisi tumeelekezwa na mwalimu, tunapoanza kula tunafanya hivi. Akatoa maelekezo yake namna wanavyokula watu wengine. Anamfundisha kijana mwingine, mtoto mwenzake, tena ni Muislamu. Wote hawa ni Waislamu, lakini huyu amelelewa malezi ya Kiislamu na huyu amelelewa malezi ya Kinaswara. Tunafahamu ya kwamba manaswara wanapoanza kula huwa wanafanyaje? Kwa vile mtoto anamkataza mwenzake asiseme bismillahi, kwa sababu hilo yeye hajaelekezwa na mwalimu. Anaanza kumtia wasiwasi huyu mtoto mwingine ambaye alikuwa amepatia katika kuanza kula kwake. Kwa ndugu zangu katika imani, watoto lazima tuwafunze na wajue, na mtoto mdogo unapomfundisha anashika kweli kweli kwamba mimi nimeambiwa na baba ninapoanza kula niseme bismillahi. Hili ni jambo la kwanza ambalo Mtume alimfundisha kijana. Jambo la pili akamwambia, wakul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia. Lakini leo wakati wa kufuturu tunaona vijana wa Kiislamu mpaka na wazazi wao wakati mwingine wanakula kwa kutumia mikono yote miwili. Unaweza ukamkuta mkono wa kulia ameshika andazi, mkono wa kushoto ameshika uji au chai. Kwa mikono yote inafanya kazi. Ulaji huu sio ulaji wa Kiislamu. Na haya kama haujamfundisha kijana, haujamfundisha mtoto wako au watoto wako, unaweza ukakuta mtoto anakunywa chai kwa mkono wa kushoto, au unaweza ukamkuta mtoto anakula andazi kwa mkono wa kushoto. Haya ni makosa. Sasa kama wewe hauli na watoto wako, umewatenga watoto pembeni, utajuaje watoto kama wanapatia katika hili?
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la taakulu bishimali, la tashrabu, la taakulu wa la tashrabu bishimali fa inna ash-shaytana yaakulu bishimalihi, msile na msinywe kwa kutumia mkono wa kushoto, hakika shaitani huwa anakula na kunywa kwa kutumia mkono wake wa kushoto. Wewe unapotumia mkono wa kushoto unajifananisha na nani? Shaitani. Unajifananisha na shetani. Kwa mafunzo haya, kwanza mzazi anatakiwa ayafahamu, lakini pili aweze kuwafundisha watoto wake, mnapokula jamani, tumieni mkono mmoja tu, mkono wa kulia. Mafunzo haya tuyatoe kwa watoto wetu, hata na kwa wale ambao wanakuja kufuturu nyumbani kwako. Yaani wakati mwingine watu wanakuja kufuturu nyumbani kwako, uangalie namna wanavyofuturu. Ukimwona kuna mtu anakosea, toa maelekezo. Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unamweleza mtu kwa busara, kwa hekima, kwa upendo. Huu ni mwezi wa kufundishana. Kwa watu wa kwanza wa kuwafundisha ni watoto wetu au ni wale ambao tunawalea. Tuwape malezi hata ya namna ya kula, wajue. Anajua kabisa kwamba mkono huu wa kushoto anautumia shaitani kula kwa kutumia mkono huu. Mimi sitakiwi nijifananishe na shaitani. Kwa mtoto anakuwa akiwa analifahamu hilo. Na hili ndugu zangu katika iman, kama nilivyotangulia kusema, Waislamu wengi wanakosea mpaka hata na wazazi vile vile. Yaani utamkuta mtu mzima mzee anakula kwa kutumia mikono yote miwili, au wakati mwingine anatumia mkono mmoja wa kushoto tu, anakula anakunywa kwa mkono wa kushoto. Sana katika kunywa chai, anaweza akashika chai yake anakunywa kwa mkono wake wa kushoto. Huyo ni mzazi wa Kiislamu anayetakiwa kuwafunza watoto kwamba msitumie mkono huu katika kula, msitumie mkono huu katika kunywa. Yeye ndo anafanya hivyo. Wakati mwingine wanakatazwa na watoto, baba usile kwa kutumia mkono huu, mwalimu amesema kwamba mkono huu si mzuri, huu ni mkono anautumia sheitani kula, usijifananishe na sheitani. Kama watoto wanaenda madrasa. Lakini la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfunza kijana, wakul mimma yalika, na kula kile kinachokuelekea. Lakini mtoto kama hajapewa mafunzo hayo, unaweza ukakuta anakula kila mahala, atakula upande wa mtu mwingine, atakula upande huu, atachukua hapa juu. Huo sio ulaji wa Kiislamu. Ulaji wa Kiislamu kila mmoja ale sehemu yake. Na kosa hili halifanywi na watoto peke yake, hata na watu wazima. Unaweza ukakuta mtu anakula, anaenda anakula pale katikati, amekula huku pembeni, mtu mzima. Lakini maelekezo ya kidini, maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama yanatuelekeza ule pale panapokuelekea, isipokuwa kama chakula kitakuwa ndani ya sahani moja kuna vyakula vitatu vinne zaidi ya kimoja, upande wako labda kuna chakula hakipo hapo, sheria inakuruhusu kuchukua sehemu nyingine kwenye kile chakula ambacho hakiko upande wako. Lakini kama chakula ni cha aina moja, Muislamu unatakiwa kula upande wako, usile upande wa mtu mwingine. Haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zangu katika iman, kuwapa tarbia watoto katika masiku haya ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu mnafuturu pamoja, hili ni swala la msingi. Wape malezi, malezi ambayo yatakuwa ni sababu ya wao kuwa ni watoto wema, malezi ambayo yatakuwa ni sababu ya wao kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, malezi ambayo yatakuwa ni sababu ya wao kuokolewa na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, Qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahalikum nara, na nafsi za watu wenu na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa watoto kama haujawapa malezi, wataokokaje na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala? Ili waweze kuokoka na moto wa Allah na mwisho wa siku waingie peponi, wape malezi ya kidini, wape malezi ya kuifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watoto wanasubiriwa na makundi maovu huko nje. Watoto hawa wanasubiriwa na wavuta bangi ili waweze kuingizwa kwenye makundi hayo. Watoto hawa wanasubiriwa na walevi ili waweze kuingizwa huko. Watoto hawa wanasubiriwa na mashoga ili waweze kuingizwa huko. Watoto hawa wanasubiriwa mpaka na waizi ili waweze kuingizwa huko na waweze kufundishwa wizi. Watoto wetu watajiokoaje na wizi? Watauepuka vipi wizi? Watoto wetu wataepuka vipi ushoga? Watoto wetu wataepuka vipi ulevi? Watoto wetu wataepuka vipi uvutaji wa sigara, uvutaji wa bangi? Wataepuka vipi? Wataepuka kwa sisi kuwapa tarbia, malezi. Lazima utenge muda uongee na familia yako. Hawa watoto mchana kutwa tangu asubuhi wanakuwa wako kwenye mikono ya watu wengine. Sasa ni lazima utenge muda ya kuwapa wewe malezi mazuri, uwatahadharishe na makundi mabaya. Mtoto anakuwa anaelewa kwamba kitu fulani ni kitu kibaya, nilishaambiwa na baba yangu, nilishaambiwa na mama yangu. Watoto huwa wanasikiliza. Ukimpa tarbia mtoto malezi mazuri, mtoto anashika na anakusikiliza. Siku moja tukiwa tuko katika shule fulani, akaja mtoto anamtafuta baba yake. Baba yake naye anafanya kazi hapo hapo, anamtafuta baba. Akaja akauliza, jamani, namtafuta baba yangu. Mmoja katika walimu akamuuliza, unamtafuta baba kwa ajili ya nini? Akamwambia, nahitaji, nataka nipe hela nikale, kanunue mandazi, kanunue sijui vitu gani. Yule mwalimu akamwambia, mimi nakupa hiyo hela, chukua hii shilingi 1000 nenda kanunue mandazi. Akamwambia, mimi nishaambiwa na mama nisipokee hela ya mtu yeyote, kwa hiyo sipokei, nishakatazwa. Akamwambia, bosi, unafahamu mimi nafanya kazi na baba yako? Ndio nafahamu. Sasa una mashaka na mimi? Sina mashaka na wewe, lakini maelekezo ya mama alishaniambia kwamba nisipewe hela na mtu wa aina yeyote. Basi akamwambia, ngoja nikuitie baba yako. Akamuita baba yake akaja. Akamwambia, sasa nakupa mbele ya baba yako. Akamwambia, hapana, ile ni katazo la mama. Mama ameniambia nisichukue pesa ya mtu yeyote. Baba yake akacheka. Kwa mtoto ana msimamo, anatekeleza maelekezo ya mzazi wake. Amemweleza kwa hisia, amemweleza kwa kumkazia, na mtoto amelishika na hayuko tayari kuchukua pesa kwa mtu yeyote. Sasa Muislamu, mzazi, unatakiwa kumpa malezi mazuri mtoto wako. Mtahadharishe. Hivi sasa dunia hii ni mbaya, watu wameharibika, watu wamekuwa ni waovu. Mtoto lazima awe na tahadhari, ajue baya ni lipi na zuri ni lipi. Mwelimishe mtoto, hasa katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani, wanakusanyika wote, mnafuturu kwa pamoja. Wape watoto wako malezi mazuri. Ndugu zangu katika imani, hii ni fursa ambayo haipatikani katika miezi mingine. Hakuna mwezi miongoni mwa miezi utaikuta familia nzima wako kwa pamoja, wanafuturu pamoja, hata kula daku wakati mwingine wanakusanyika kwa pamoja, wanakula daku. Hii ni fursa ndugu zangu katika imani. Hivyo basi, mzazi, itumie fursa hiyo ya kuwapa malezi mema watoto wako, ya kuwafunza mambo muhimu ya kidini watoto wako, na mwisho wa siku utakuja kuacha mtoto mwema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha mata al-insanu, anapofariki mwanadamu, inqata'a amaluhu, matendo yake huwa yanakatika, hafaidiki tena na matendo yake, illa min thalathi, isipokuwa mambo matatu. Mambo matatu yataendelea kumnufaisha Muislamu hata anapokuwa yuko kaburini. Jambo la kwanza, Mtume akasema sadaqatin jaria, sadaka yenye kuendelea. Umejenga msikiti, umejenga madrasa, au umeshiriki katika ujenzi wake, umechimba kisima au umeshiriki katika kuchimba kisima, umetengeneza njia, barabara, watu wanapita. Hizi ni miongoni mwa sadaka zenye kuendelea, muda wa kuwa watu wananufaika nazo na watu wanazitumia. Wewe hata ukiwa kaburini unaendelea kunufaika na sadaka hiyo. Ni sadaka muhimu sana Muislamu kujitengenezea. Au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu yenye kupatiwa manufaa. Umemfundisha mtu elimu yenye manufaa na akawa anaifanyia kazi elimu hiyo, wewe hata ukiwa kaburini unaendelea kunufaika na sadaka hiyo. Au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema anayemwombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume kusema au waladin salihin, au mtoto mwema, kwa maana ya kwamba mwanadamu anapofariki anaweza akaacha watoto wema na vile vile anaweza akaacha watoto waovu. Umefariki unaacha walevi na kunywa pombe mpaka wanachanganyikiwa. Umefariki unaacha watoto wanavuta masigara, wanavuta mabangi, wanatumia madawa ya kulevya. Unafariki unaacha mashoga. Unafariki unaacha matariku swala, watu ambao hawaswali, na wewe haukuwalea katika mazingira ya kuswali. Utapata dhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utaadhibiwa pale kaburini kutokana na yale ambayo yatakuwa yanafanywa na watoto wako, na wewe haukuwa ni mwenye kuwatahadharisha watoto wako. Kwa tuwape watoto malezi mazuri, tuwape watoto malezi mema ili waendelee kuwa ni wema. Utakapoondoka katika ulimwengu huu uache watoto ambao ni wema. Kwa dakika hizi chache, darsa hii ya leo ishie hapo. Tutaendelea pia kukumbushana faida na sababu zitakazosaidia wewe kumlea na kumfanya mtoto wako awe ni mwema. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.